Tumekubaliana na mheshimiwa ya kwamba katika uongozi wangu katika eneo hili la Mlima Kenya, tumeongea na viongozi na tumekubaliana ya kwamba mimi mwenyewe niongoze wale maalumni na professionals kutoka kila constituency, tuanze kupanga zile shule zetu zinajulikana, tuchange pesa, kwa sababu wale wengi tumepata nafasi ya uongozi, wale wengi tumefaulu kwa biashara, wale wengi tuko maprofessionals, tulipitia kwa hizi mashule. Hapa Mukurweini, mashule ambaye iko na sifa na inajulikana zaidi na imepitia viongozi, imepitia wafanyabiashara ni shule ya Kaheti Boys na South Tetu Girls. Kwa hivyo hivi karibuni nitapanga na MP na viongozi na wale watu walipitia shule hii na South Tetu Girls, niwaite pale Nairobi, tukae tuchange kiwango kikubwa cha pesa tusaidie hii shule ya Kaheti na ile ya South Tetu Girls, kwa sababu lazima tukumbuke pahali tulitoka. Tunataka tuseme ya kwamba tukiwa hapa Mukurweini ya kwamba uchaguzi uliisha, na hiyo ndio ukweli. Juzi tulikuwa na former prime minister pale mazishi ya Mukami Kimathi, akasema tukue tukiongea ukweli, na tukamwambia ukweli ni uchaguzi uliisha, aende apumzike, awachie rais wetu nafasi afanye kazi, si ndio? Hii maneno ya kuvaa sufuria kwa kichwa, hiyo ni maneno ya aibu. Na hii watu ya hapa Mlima Kenya wametuma mimi na rais ya kwamba maneno ya handshake hawataki. Ama mnataka? Mnataka handshake? Sasa tunauliza maana ya uchaguzi ni gani? Uchaguzi ni wale wameshinda wanaendelea na serikali, wale wamekosa wanakuwa opposition. Hii ya kusema ati wale walishindwa waletwe ndani, iko haja gani ya kufanya uchaguzi? Kwa hivyo Rais William Ruto na mimi na sisi sote tumesema hiyo maneno hakuna. Huyo mzee tumeona juzi akiona rais pahali anakuja anapigwa picha, tumemkaribisha hata kesho akuwe karibu na rais apigwe picha. Iko hasara tutaenda? Hakuna, bora tu asilete mambo ya handshake. Lakini mambo ati wakuje kwa serikali watusaidie hawezekani, kwa sababu sera yetu na sera zake ni tofauti. William Ruto alichaguliwa kwa platform ya bottom up economic transformation. Wale walikuwa wanasema hustler ni takataka. Kwa hivyo hatuwezi jumuisha hao kwa serikali yetu, watatukwamisha vile walikwamisha programu ya Jubilee ya Rais Uhuru Kenyatta, na hiyo ni maneno ambayo hatuwezi kubali.